Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya kwa mara nyingine. Karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, ni habari ambayo inasikitisha baada ya bodaboda wawili kufariki dunia baada ya wanabodaboda hao kugongwa na gari aina ya lori. Wanaboda waliokuwa wakisafiri huko Mivinjeni jijini Dar es Salaam waliweza kuwa watatu. Mmoja ameweza kuponea katika ajali hiyo mbaya na kulazimika kupelekwa katika kituo cha hospitali cha karibu kwa ajili ya kupata matibabu ya haraka, huku wawili wakibaki katika tukio la ajali baada ya kuaga dunia. Mtazamaji wangu, wakazi waliokuwa katika eneo hilo wameweza kulazimika kuchukua hatua kali dhidi ya dereva wa lori hilo ambaye ameweza kulazimika kukimbia huku lori hilo likiwashwa moto. Ningependa tizame kipande hiki cha video cha hali halisi, ila itakuwa ni jambo jema iwapo tuweze kusubscribe, like, comment na kushare video zetu.
Hapa ni Dar es Salaam Mivinjeni, opposite na ukitokea Uhasibu kuelekea mjini Kariakoo. Hii gari hapa imechomwa moto, imesababisha ajali, imegonga bodaboda ambaye alikuwa wamepakia watatu, wawili wamekufa, mmoja majeruhi. Kwa hiyo walichochukua hapa ni kuchoma gari, kama mnavyoona inawaka moto hapo. Asubuhi kabisa, asubuhi ya tarehe 19, siku ya Jumaa ngapi leo? Jumatano, kitu kama hicho. Kwa hiyo gari inawaka moto, imewashwa moto hapa kwa sababu imeua watu wawili, mmoja majeruhi, walikuwa wamepanda bodaboda.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama tukio la halisi lililoweza kujiri baada ya ajali hiyo, wakazi wameweza kuonyesha hasira kwa kuchoma moto gari hilo aina ya lori ambalo ndilo limeweza kubainika kuwa na makosa kugonga bodaboda iliyokuwa imeweza kubeba watu tatu, abiria wawili na dereva mmoja, ambapo dereva ameweza kuponea katika ajali hiyo, ila abiria waliokuwa katika bodaboda hiyo wameweza kuaga dunia. Ila mtazamaji wangu, hivi sasa gumzo zito ni mjadala mzito unaozidi kuendelea kujadiliwa. Je, maafisa wa trafiki waliweza kuwa katika eneo gani kuachia bodaboda hiyo kubeba zaidi ya watu wawili? Pia lori hilo kuteketezwa moto ni hasara kwa mmiliki, ila sote tunafahamu kwamba hasara kubwa imeweza kuwa katika jamaa walioweza kupoteza mpendwa wao katika ajali hiyo. Ila siku hizi, mtazamaji wangu, tumekuwa tukishuhudia jinsi gani ambavyo kumekuwa na visa vya ongezeko vya ajali, ambapo baada ya ajali hizo kutokea, wanabodaboda wanaonekana kuchukua hatua mikononi mwao, kushambulia gari, kuliwasha moto ama kulipiga mawe, jambo ambalo ni tofauti kabisa na kama ilivyokuwa imeweza kuzoeleka katika maisha ya hapo awali. Ila lawama hii iwapo itaweza kusukumiziwa uongozi ulioko madarakani kwa njia moja ama nyingine, huenda Watanzania wakaweza kujitetea ya kwamba kutokana na gharama kubwa ya maisha, kila mmoja anazidi kujitafutia kipato ili kukidhi mahitaji yao, kwani lengo la mwanabodaboda huyu kutoka na kuingia barabarani ni kupata abiria ili aweze kuwasafirisha kutoka eneo moja hadi lingine, aweze kupata kipato cha kujisaidia katika maisha ya siku baada ya siku, sawia na dereva huyo wa lori anayezidi kusafiri kutoka eneo moja hadi lingine. Ila mjadala mzito ni kutokana na hasira ambazo kila mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania ako nazo kwa ukaribu, tofauti na kama ilivyokuwa awali. Kwa hivi sasa visa vya wanabodaboda kuchukua hatua mkononi, tuliweza kushuhudia tukio lililoweza kujiri kama mwezi mmoja ulioweza kupita baada ya maafisa wa polisi kujaribu kusimamisha bodaboda kwa kupitiliza ama kwa utumiaji wa nguvu kupita kiasi, jambo ambalo halikuweza kuwa sawa na bodaboda huyo, ambapo wanabodaboda kwa wingi walionyesha ushirikiano na kwa wakati huo walionekana kuwa washindi baada ya kumzidi nguvu afisa wa polisi, huku maafisa wa polisi wakilazimika kuomba radhi baada ya wanabodaboda Kuonyesha hasira zao kwa kutofurahishwa na tukio lililoweza kutokea kwa mmoja wao, na pia kwa mara nyingine tukio sawia na hilo leo hii limeweza kujiri ambapo wanabodaboda hawa wameweza kuchukua hatua mkononi. Ningependa niweze kukufahamisha ama nifanye uchambuzi wa haraka. Ni kweli ni wakati mgumu baada ya jamaa hao kuaga dunia kwa ajali, ila sote tunafahamu kwamba wanabodaboda kila wakati ambapo wanazidi kulilia haki, wanazidi kukosa haki wanayozidi kuililia. Leo hii kwa wao kuchukua hatua mikononi, kuwasha moto gari ama lori hilo ambalo limeweza kuchangia vifo vya wanabodaboda ama abiria waliokuwa wameweza kubebwa na bodaboda. Mtazamaji wangu, ni hatua anayozidi kuamini kwamba kwa njia moja ama nyingine, iwapo gari lile lingeweza kutoka na kuelekea katika kituo cha polisi, basi moja kwa moja gari lile lingeweza kutoka kuwa salama baada ya dereva yule wa gari ama lori kukimbia, yuko salama, pamoja na gari litaweza kutoka kwa mikono ya maafisa likiwa salama. Hii ina maana ya kwamba wanabodaboda wanaamini kwamba wao kuchukua hatua mikononi mwao wako sahihi, kwani serikali iliyoko madarakani imeweza kusahau wanabodaboda hawa, ili hali viongozi wakuu wa chama cha CCM katika uchaguzi wa mwaka 2025 waliweza kuahidi wanabodaboda kuwawekea mazingira ambayo yataweza kuwasaidia kufanikisha shughuli za kupata kipato chao cha siku baada ya siku, ila kile tunachozidi kukishuhudia kwa sasa ni tofauti na kile kilichoweza kuahidiwa. Hivyo basi wanabodaboda hao kuwasha moto lori hilo wanaamini kwamba ndiyo njia pekee ya kujaribu kupitisha ujumbe kwa viongozi walioko madarakani ama mwenye lori naye aweze kuingia hasara, na ndipo ambapo serikali iliyoko madarakani iwapo itaweza kuanza kufuatilia, basi upande wote utaweza kupata haki, iwapo ni mwenye lori ambaye lori lake limeweza kuteketezwa, na pia iwapo ni familia ya jamaa huyo ambaye ameweza kuaga dunia ama jamaa hao ambao wameweza kuaga dunia baada ya ajali hiyo mbaya kutokea mapema leo hii. Ila sisi hapa tungependa kuwatakia nguvu familia iliyoweza kupoteza jamaa wao katika ajali hiyo mbaya imeweza kuchangiwa na lori. Ila kwa njia moja ama nyingine, tungependa kutakia madereva wote wanaozidi kutumia barabara katika shughuli za siku baada ya siku ili kukidhi kipato chao waweze kuwa makini wanapotumia barabara hizo. Pia wewe hapo tuachie maoni yako kwa ajali hiyo ambayo imeweza kutokea, na pia iwapo uliweza kushuhudia ama kuwa katika eneo la tukio, tuachie maoni yako. Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.